Wakati ambapo rais wa Marekani Donald Trump anautangazia ulimwengu kuwa wamelimaliza kabisa jeshi la majini la Irani na Irani hawana kitu, uhalisia wa mambo unaongea kitu kingine tofauti kabisa. Na nimekuwekea hapa hizi picha ni kwa makusudi kabisa, ni kwa sababu hizi ni boti ambazo wanaziita Iran Mosquito Fleet. Ni ndogo, ni ndogo ndogo hivi, na hizi ndizo ziko kwenye pale mlango wa bahari wa Hormuz. Na katika vita vya kisasa hivi ambavyo wanaita modern warfare, si kwamba unahitaji kumiliki maji, kuyamiliki maji jumla au kuimiliki bahari, lakini unatakiwa kufanya usumbufu usiokuwa wa kawaida mpaka sasa wale wanaojidai wao ndo wamiliki wa maji mpaka waondoke eneo hilo. Ndicho wanachokifanya Iran. Hizi ni boti ndogo ambazo wanaziita Mosquito Fleet, ambazo kwanza ni ngumu kuwa detected, tuseme kwanza kuonekana kwenye rada, na kwenye satellite pia inakuwa ngumu kuziona, na ni boti ambazo ndio zimeanza leo hii, jana, kuanzia jana kuja leo kushambulia meli za Marekani. Kumbuka meli za Marekani ni kubwa, zina rada zimejengewa, zina mifumo ya ulinzi, lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu kwanza ni lazima kitu kiweze kuonekana kwenye rada au waweze kuona, ndipo sasa mifumo ya ulinzi ianze kufiatua na mabomu au makombora, tuseme makombora ambayo ni kuanza kufiatua na kuzilipua. Lakini hizi ni ngumu kuonekana na zina, yani kazi yake ni kufanya disruption. Kazi yake ni kusumbua hizi meli kubwa ambazo ni meli za Marekani. Ndio maana nikakwambia kuwa Donald Trump anapoutangazia ulimwengu kuwa Irani hawana kitu, wamemaliza kila kitu, IRGC wanakuja tena na kitu kingine, kwa sababu hizi ni boti ambazo naambiwa zimefichwa na kwenye ni kama mapango hivi hapo kwenye hiyo bahari ya Hormuz hapo. Hizi meli sasa, I mean hizi boti ndogo ambazo ni spidi sana, zina spidi kwa sababu zina uwezo wa kubeba machine gun, zina uwezo wa kubeba RPG, rocket propelled grenade, zina uwezo pia wa kuwa na nini tena kitu kingine wanaita mine laying, yani zina uwezo huo. Kwa hiyo zinakimbia haraka haraka kuja kwenye meli mahali ilipo, zinashambulia haraka haraka, alafu zinaondoka, zinakimbia haraka haraka. Sababu hizi wanasema spidi yake ziko spidi kuanzia 40 mpaka spidi 100 na zaidi. Kwa hiyo inaweza ikaenda spidi 100 kwa lisaa. Unajua hii ni spidi kubwa sana, na zinaenda zinashambulia kwa haraka haraka na kurudi, hata kama baadhi watazilipua, lakini itakuwa ni too late. Kwa hiyo yote ni kusababisha nini? Kusababisha usumbufu. Kwa hiyo ndio maana kuwa sasa Marekani imebaki inashangaa uwezo wa jeshi hili la Iran. Na ukumbuke hawa sio jeshi lile la nchi ya Iran, no, ni jeshi la nini, la IRGC. Maana hili ndio jeshi ambalo liliundwa maalum kwa ajili ya kulinda utawala wa Kiislamu. Ndio maana na lenyewe linaitwa Islamic Revolution Guards Corps. Kwa hiyo ndio maana ndio kazi yake ni hiyo, kulinda utawala huu ambao ni utawala huu wa kina Khamenei, kwa sababu Irani kabla ya hapo alikuwaga ni Shah. Shah ni mfalme, lakini Ayatollah ni cheo. Kwa hiyo zamani walikuwaga na mtu anaitwa Shah ambaye ni mfalme, na sasa wana mtu anaitwa Ayatollah. Umeona? Na Ayatollah maana yake ni sign of God, yani alama ya Mungu, ndio maana wanamuita hivyo. Kwa hili jeshi liko maalum kwa ajili ya kulinda utawala huu ambao unaongozwa na Ayatollah, sio Shah, kwa sababu zamani Shah neno Shah ni mfalme, lakini Ayatollah, neno Ayatollah maana yake ni sign of God, yani alama ya Mungu. Kwa ndio maana kulikuwa na Ayatollah Ruhollah Khomeini wa kwanza, yule ambaye alifariki akaingia Ayatollah Said Ali Khamenei, Na alipouawa juzi hapa, basi amekuja mwanaye. Juzi nilikuwa namsikia huyu waziri wa vita Peter Hegseth alikuwa anaongea, anasema kuwa inawezekana pia Ayatollah hajafa. Sasa sijajua wanamaanisha nini, wanasema inawezekana walitangaza tu amekufa ili wapate huruma. Sasa huruma wahurumiwe na nani tena? Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Sasa naongelea kuhusiana na hizi boats ambazo wanaita ni Mosquito Fleet, ambazo sasa ndio tumeamua kuja kukuonyesha uhalisia na ukweli vile ulivyo, tofauti na ambavyo Marekani wamekuwa wakitangazia dunia. Kwa sababu kama mnakumbuka, katika kila maongezi ambayo Donald Trump anayaongea, anadai kuwa wamemaliza kabisa jeshi la majini la Iran. Anadai kuwa Irani hawana kitu isipokuwa tu wanahitaji waingie kwenye meza ya mazungumzo. Wakati anaongea hivyo, tayari meli zake zinashambuliwa, na hii imetokea ni baada ya kuwa Marekani walilipua meli ya Iran ambayo ni meli kubwa kabisa, kubwa karibiane na aircraft carrier, na wakaishikilia. Walilipua kwenye chumba cha injini na wameishikilia ile meli, manake iko mikononi mwao. Maana wanasema ilikuwa inavuka eneo ambalo wamezuia, eneo ambalo Marekani amelizuia. Kwa hiyo wakawaambia wastop, wakashindwa yani hawakutii hiyo amri ya kusimama, kwa ikabidi wao wawashambulie. Kwa haya yanakuja ni baada ya kuwa huyu naamini Irani meli yake imeshambuliwa. Kwa ndio maana naye anakuja kutoa hizi sasa fast boats. Ndio maana Wairani walisema kuwa bado dunia haijaona uwezo wetu. Hiki ndicho kile tunachokiita sasa asymmetric warfare. Asymmetric warfare ni kumchosha, yani mtu mkubwa, kwa sababu ndio maana nikakwambia kuwa katika hii modern warfare au hivi vita vya kisasa, si kwamba wewe unahitaji kuwa ndio uwe mmiliki wa maji, ila unahitaji kufanya usumbufu, disruption ya kueleweka na ya kutosha mpaka uhakikishe kwamba huyu adui amesumbuka vya kutosha. Ndio maana inahitaji ufanye usumbufu usiokuwa wa kawaida, usumbufu wa kutosha. Ndicho wanachokifanya Iran, umeona? Na ndio maana nakwambia ile asymmetric warfare kuwa Irani wanajua kabisa kuwa wao wakiamua kupigana na Marekani, Marekani hawaiwezi. Marekani ina rasilimali nyingi sana. Marekani wana jeshi bora sana, wana bajeti kubwa ya ulinzi, yani wana vifaa vingi sana. Kwa ile kupigana Irani na Marekani, Irani haiwezi Marekani hata kidogo, lakini tutamsababishia usumbufu ambao atajuta kwa nini aliingia vitani. Ndio maana hizi zinaitwa mosquito fleets. Mosquito nafikiri ni neno mbu, yani mbu. Nadhani ukiwa umelala, yani mbu tu mmoja akija akaanza kukupigia kelele ngwe ngwe, nafikiri raha ya kulala inakuwa hamna. Inabidi either utafute dawa ya mbu au uweke neti. Hata wakipiga ngwe ngwe unajua wako nje ya neti. Lakini sasa haujaweka neti alafu mbu wenzetu wale wanaoishi kwenye nchi ambazo zina mbu wengi kama mikoa ambayo ina mbu wengi kama Dar es Salaam na maeneo mengine, hasa wakati msimu wa joto unakuta kuna mbu, watakuwa wananielewa hii. Ndio maana hizi sasa boti hizi wanaziita Mosquito, Iran Mosquito Fleet, ambazo sasa ni viboti vidogo ambavyo vimewekewa mashine gani pale ndani, vimewekewa pia na RPG, kwa hivyo vinaweza kulipua. Kwa zinaweza zikaja mara moja hivi kwa mara moja hivi hata boti hata 100. Umeona? Yaani fanya usumbufu sio kwa wa kawaida. Kwa hiyo inabidi sasa meli hizo aircraft carrier zianze kusogea kwenye maeneo hayo kwa sababu ya usumbufu ambao zitafanyiwa. Inawezekana Donald Trump amelipua tangu vita vimeanza hizi boti, maana zimekuwepo kuwepo. Inawezekana amelipua boti labda pengine tunaweza tukasema labda 100 kadhaa, lakini maelfu ya hizi boti bado zipo na ndizo hizi zinaendelea kufanya usumbufu, jambo ambalo limewashangaza sana sana Wamarekani. Hawakutegemea kwenye hili, hawakulitegemea. Na ndio maana unaona Donald Trump amekuwa hapo kila saa akielezea, oh, tumemaliza jeshi lao sijui nini na nini. Matokeo yake ndio zinakuja hizi boti ambazo ni boti hatari sana sana na sio kidogo. Kama nilivyokuambia na ninaendelea kukuambia tena, Irani waliusoma sana mchezo wa Marekani, anapiganaje vita, na ndio maana unaona kwenye hivi vita bado wameweza kusimama kwenye hivi vita, kwa sababu walimsoma zaidi Marekani vita vyake huwa wanapigana kwa namna gani, kwa na wao wakamuandalia special Hizo special sasa ambazo ndizo ziko namna hii. Lakini haya yakiendelea, mazungumzo ambayo yanafanyika pale Islamabad nchini Pakistan kati ya Irani na Marekani, hii ni awamu nyingine ya pili. Na ukumbuke Donald Trump anakaa anatishia tu, anasema lazima Irani wakubaliane na kile tunachoenda kukizungumza, usipokubaliana tutalipua kila kitu huko ndani. Sasa ndio hii nilikuwa nakuambia, ina maana Marekani mpaka hapo ameshindwa, ndio maana inabidi anataka kuingia sasa kwanza kulipua miundombinu ya kiraia ili kuwagombanisha raia na serikali yao. Ndio maana kimsingi ni hivyo, ameshindwa, ndio maana yake. Umeona? Kwa hiyo sasa anaongea hivyo, lakini spika wa bunge Mohamed Bagher Ghalibaf yeye amesema kuwa tuko kwenye mazungumzo, lakini tumejiandaa vya kutosha kuhusu vita kwa sababu Marekani haaminiki. Huku anaongea, huku anaendelea kuleta jeshi, huku anasema tuongee amani, huku anaendelea kuleta meli za kivita, huku anaongea anaendelea kuongeza makombora hapo upande wa hiyo Middle East. Kwa hiyo ndio wako aware sana sana. Asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika pamoja na wana IBM Channel, ninawashukuru.